Wache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki.
I don't want peace.
Tunang'ang'ana hapa.
I want problems always.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki. Hatuwezi waondokea.
Oh, okay.
Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani. Ni serikali yetu.
Ah, ni sawa. Wewe utaona wewe.
Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni.
I say, what are you talking about?
Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Hata hawa MPs ya Ruto na maminister na ma-PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku. Nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja akuje mchana, apigwe picha akionekana.
Okay.
Wakuja usiku ama mchana?
My God.
Wakuja mchana. Jana karibu 7 MPs wamenitafuta.
Yesu.
What did you say?
Oh, mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida.
Jesus.
Tukubalie sisi ni watoto wako. Oh, sijui kwa ile kondoo ilipotea, sijui hata ile iko imebaki huko nje, hata ndio muhimu zaidi.
Mama.
Sijui wanaquote mpaka Biblia. Ati akina Gacheri, akina Murango ni kondoo zako, lakini pile ile kondoo ati iko huko nje, ati hiyo ndio ya maana zaidi. Nimekubali. Hiyo kondoo ya nje ni muhimu.
Exactly.
Lakini ikuje mchana, hapana usiku. Mambo ya usiku hatutaki. Mambo ya Nicodemus hatutaki. Kama mumeamua muache kusaliti jamii, mrudi nyumbani, mkuje mchana watu wakiona. Iko PS amenipigia ati anataka ati akuje ati asimame gavana Nyeri, na ndio alikuwa anatatiza sisi Ol Kalou. Ati sasa ameona kimeumana, ati kama anaweza rudi ati akuwe gavana. Namwambia ni sawa, si ukuje mchana useme hiyo ndio Kasongo akuone.
Allah. Allah.
Mbona unataka kuja usiku? Mkuje mchana. Mlango imefunguliwa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi. Wale wote mumeona mambo imekuwa ngumu kule na mnataka kurudi nyumbani, mkuje, lakini mchana. Mambo ya usiku sitaki. Nyumbani kuanzia saa 12, Pastor Dorcas peke yake ndiye atakuwa kwa hiyo boma. Lakini during the day mfanye nini? From 6 a.m. to 6 p.m. mmekaribishwa. Lakini kuku zikienda na nyinyi muende nyumbani kwenu. Kindiki nilisema huyo nimewachia Methu. Huyo ni mtu mdogo. Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo. Hata hii Kindiki ni mtoto wetu. Nimesema achana naye. Unajua ni kwa nini? Wameanza kumtesa vile walikuwa wananitesa. Hao Wakalenjin wanamtukana.
What?
Wanamkosea heshima. Ati kwa sababu tulishindwa Ol Kalou, yeye ni bure. Ati Wakikuyu wamekataa kusikia yeye ni bure. Wameru wameenda ni bure. Watharaka wameenda ni bure. Sasa Kindiki atafanya nini? Si watu wameenda? What can professor do? The matter is beyond him.
Hey!
Sasa ndio umeona pale jana ameenda amechanganyikiwa.
What?
Anasema rais ni Uhuru.
Hey!
Ona Rais Uhuru, Mheshimiwa.
What are you saying?
Uhuru, Mheshimiwa.
Ai. Ai, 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 ai.
Bosi yake ni Ruto amesahau.
Lakini sio kusahau, ni kuchanganyikiwa. Hii profesa mumuombee father. Please pray for Professor Kindiki. Na nimemwambia professor, be careful. Hiyo watu karibu waniue nikiwa ofisi. Nikamwambia mambo ya ndege kuwa careful. Mambo ya chakula hapo State House kuwa careful.
Jesus is Lord.
Rais Uhuru Kenyatta, my older brother, alituambia hii mtu ni mbaya.
Unasikia wewe?
Hatukusikiza yeye. Tunalia. Tunalia hatulii.
Oh my God.
Lakini kuna pahali moja Uhuru alifanya makosa na lazima nirekebishe. Aliwachia hii mtu nafasi kuzurura hapa akatudanganya miaka 9.
Oh my God.
Mimi siwezi mkubalia.
Nice.
Nimeamua kuanzia leo, akiingia Meru, akitoka the following day ninarudi. Pahali yote amepitia ninarudi nikirogora ile uongo ameleta.
Kabla Gachagua kuwe impeached, rumors kama hizi zilianza. Gachagua alianza kuongea maneno ya ODM. Oh, hata ODM kama wamekuja kwa serikali yetu, sisi hatuna shida nao, lakini hawatatutoa kwa hii serikali. Alianza hivyo tu, watu wakafikiria ni mchezo. Kumbe impeachment ilikuwa inachemka. Sasa Kindiki ameanza the same same yelling. Na Gachagua alisema vizuri, pia Kindiki anakuwa mistreated. Kindiki sahi ako politically attacked pale State House. Hata kupatikana kwa ofisi yake imekuwa shida. Na by the way, after 2 days tumeona Kindiki mwenyewe akilalamika. So sasa watu sahi wanasema, ukisikia Gachagua amesema kitu, we jua ni masaa tu ifanyike. So saa hii Kindiki ndiye analia na analalamika kabisa, anasema hata kama akina Oparanya waliletwa kwa serikali, wao hawawezi toka kwa sababu wao ndio waliunda hii serikali. Sasa swali inakuja, wakati yeye alikuwa anafurahia wakitoa Gachagua, yeye hakujua Gachagua ndiye alihusika kuunda hii serikali. Kwa sahii watu wanasema ni kama functions za deputy president zimepelekwa wapi? Kwa ofisi ya Musalia. Na ODM ilisema kama Ruto anataka support 2027, inafaa UDA ikitoa president, ODM itoe deputy president. Hadi waka forward jina ya Oparanya. Sasa sahii Gachagua anasikia raha, wacha tu. Anasema yeye aliwarn Kindiki, Kindiki hakusikia. So hata akilia sahii hawezi. So hata akilia sahii haiwahusu kwa sababu walimkataza hakusikia. Siasa huchange drastically. Na saa hii watu wanasema ni kama impeachment inakuja. Kindiki naye anasema come 2027 bado yeye atakuwa deputy president na atawania akisupport William Ruto. Sasa watu sahii wanangoja waone. Gachagua alisema huyu jamaa ako mistreated na huenda atatolewa. Political analysts wanasema mambo ya Kindiki imeshachemshwa, ni kusaviwa tu. Na ukiwahi sikia rumors kama hizi, wewe jua huyu jamaa mambo yake kuisha. Hata kama William Ruto atapambana akaekae na yeye, but at the end of the day hatasimama na yeye 2027 kwa sababu anaona ni kama ako politically weak, hana usemi wowote kisiasa.